Yenye ambayo sisi tulikuwa tunataka. Wakati viongozi wakikaa pale, ningependa kupita fursa hii, Mheshimiwa Betty alikuwa amefika muda wake, wacha aje azungumze yale alikuwa anataka kuzungumza. Haya, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Niko live.
Viongozi waliofika hapa siku ya leo wakiongozwa na Mheshimiwa Abdurrahman, Mheshimiwa Rafiki, Mheshimiwa Mgomoka, Mheshimiwa Kinewe kutoka yale maeneo ya Kakuyuni, mwalimu mkuu wa Maziwani Primary School, walimu, wazazi, wanafunzi, vijana, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu jama, mimi mama yenu sina nguvu tena ya kujenga shule, lakini leo haya, kwa wale ndugu zangu Waislamu, wasalamu alaikum. Kwa manufaa ya wale ambao hawanijui, lakini nadhani nyote hapa mnanifahamu kwa majina, najulikana kama Betty Kache Mwavuo, lakini pia niko na title ya mheshimiwa. Kwa hivyo nikisimama hapa mbele yenu nawakilisha vijana katika bunge letu la kaunti, na ninawatambua na ninawapenda. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku yetu ya leo, na mimi pia nitakuwa mchache na nitaongea, nitaondoka kwa sababu pia mimi niko na msiba yale maeneo ya Mere, na pale ni nyumbani, lazima nimefika mapema. Kwa hivyo siku hii ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuchangishia shule yetu ya Maziwani. Mimi nimesomea hapa Maziwani Primary School. Nilisomea hapa nikamaliza mtihani wangu wa kimataifa hapa. Kwa hivyo mimi hapa Mheshimiwa Oscar Wanje, mimi hapa nipo nyumbani pamoja na Mheshimiwa Mgomoka, naamini hata Mheshimiwa Rafiki pia hapa amepitia kidogo. Hivyo basi sitakuwa mwingi wa maneno kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, muda ni mchache. Nitatoa mchango wangu wa shilingi 30,000 kwa kuweza kujenga shule yetu ya Maziwani.
Makofi kwake mheshimiwa.
Kwa hivyo shilingi 30,000 hiyo, walimu pamoja na kamati mtaangalia lile ambalo ni muhimu zaidi, ili hawa ndugu zetu wakati wa mvua, wakati wa jua waweze kusoma. Ama nani hataki kuwa kama Betty hapa? Nani anataka kuwa kama Betty? Si mnaona baada ya miaka kadhaa kutakuwa na kina Betty wengi hapa. Kwa hivyo mimi nitapeana kipaza sauti kwa Mheshimiwa Oscar Wanje. Nitatuma kwa M-Pesa, sina cash. Nitatuma kwa M-Pesa shilingi 30,000.
Naomba sadaka ya makofi kwa mheshimiwa.
Kwa hivyo naomba mzipokee, na mnaponiona naondoka naomba mniwie radhi kwa sababu siku leo iko na mambo mengi. Kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu awabariki na wapenda Maziwani kama nyumbani. Neema ya Bwana izidi kuwa nanyi kila wakati. Asante.
Asante sana, sadaka ya makofi tumuongezee. Hapa tumesema maneno machache, pesa nyingi, sio? Ganda hoye! Tukisema Ganda hoye tunasema Ganda safi. Ganda hoye! Maziwani hoye! Maziwani hoye! Kabla viongozi mlikuwa mjafika, nilikuwa nimeomba radhi ya kwamba saa hii tunavyozungumza mazishi ni mengi. Mimi binafsi kuna mazishi ambayo lazima nihudhurie ya kwetu. Sema wacha tu niweze kuchukua hii kabla ya kuendelea, nitoe ile changizo zangu halafu niweze kukimbia. Kwa hivyo naomba kwa fursa yenu, wakati mimi nazungumza nitapisha mwenye ambaye nitamwacha, halafu mtaendelea kwa sababu ya muda. Haya, nikimalizia, nimezungumza nikasema wakati mlikuja kukaa na kamati hapa, tuliweza kuwajuza viongozi wote, na Mheshimiwa Philip Charo alikuwa hapa akaniarifu lazima aende town kidogo akafanye mambo na arudi.
Naamini kupitia ofisi yake kunao ujumbe mkubwa wenye ambao sisi tulimpatia aende akaturepresent kule kwa gavana, na wakati huo yeye anakuja na majibu. Vile vile nikiendeleza, tulikuja tukaona ile need yenye ambayo iko hapa kuhusu zile ECD. Wakaaji sawa, wakaaji wa Maziwani na Ganda, leo kama kiongozi wenu niweze tu kuwapatia taarifa ya kwamba Mheshimiwa gavana na juhudi zake, tulikaa chini juzi na yule waziri wa elimu, lile jengo lenye ambalo uko mmelihitaji limewekwa kama mfumo wa ADP. Panapo majaliwa bajeti hii inayokuja, lile jengo la ECD tunaenda kujenga 2 classrooms na toilet kabisa hapo ndani. Kwa hivyo tutakuwa na madarasa mawili ya ECD na choo chake kupitia serikali ya mstahiki gavana ambayo ni ya county. Havina makofi hivyo kweli? Hii sio ahadi, ni jambo lenye ambalo linaenda kutekelezwa, kwa sababu priority tuliulizwa, na hilo ndio jambo lenye ambalo niliwasilisha ya kwamba wananchi wakaazi wa Maziwani na Ganda wamehitaji ECDE ya kisasa. Kwa hivyo panapo majaliwa hilo jengo litatengenezwa, viti vitakuwa pale ndani, furniture, na zaidi pia kutakuwa na vyoo vyake.